Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Tuko na Emmanuel Mbasha. Wewe ni miongoni mwa watu wamepata mwaliko usiku wa leo. Tukutane kwetu ya TBC1. Mwaliko nani alikupa na unategemea kuona kitu gani leo?
Mwaliko nimeupata kama wengine ambavyo wamepata. Nashukuru kwa kupata mwaliko rasmi kabisa VIP. Nasema asante sana kwa mwaliko huu mzuri, lakini tunategemea mambo mazuri sana kwa usiku wa leo. Mazuri, yani kusema mazuri ni mazuri kweli. Fununu fununu zipo, watu wanajua ni kipi ambacho tunaenda kukiona, lakini ukweli ni kwamba kuna mambo mazuri sana usiku huu, na bahati nzuri tukio lote litakuwa live usiku huu. Kwa hiyo kuna mambo mazuri sana ambayo yako mbele yetu.
Okay, tutegemee kukuona kidogo ukiperform maana nimeona umekuja na vijana kama wawili.
Ikitokea namna ya kuperform, sasa hivi nimeshaandaa wimbo mzuri wa Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nina ngoma moja nzuri sana ndio nimeitoa jana studio. Kwa kama nafasi itapatikana kulingana na ratiba, nitaimba nyimbo yangu hiyo mpya na nzuri sana. Kwa hiyo hakuna tatizo kwenye swala la kupanda kwenye stage.
Okay, watu wanajiuliza mbona Emmanuel Mbasha yupo kimya sana? Watu walizoea zamani wanakuona back to back kazi, kazi, lakini siku hizi Emmanuel Mbasha ni mtu ukimkosa kwenye kazi asilimia kubwa unampata mitandaoni akijibu watu, akicomment kwa watu. Siku hizi pia anaenda hadi sehemu za starehe.
Aya.
Emmanuel Mbasha anafanya nini sasa?
Mimi ni mfanyabiashara na biashara yangu mimi nachimba kopa na nachimba dhahabu. Ni mfanyabiashara wa dhahabu na iko hivyo, na nalipa kodi za serikali. Kwa hiyo pesa zangu nyingi sana natolea huko kwenye kazi zangu. So kwenye mziki nipo, siwezi nikaacha mziki, maana mziki ni mziki umenitambulisha na ninamtumikia Mungu pia. Kwa hiyo kwenye mziki nipo, ila sina nyimbo mpya, lakini muda wote nitatoa nyimbo mpya kuanzia sasa za gospel. Ila sasa hivi nimetoa nyimbo ya Mama Samia, ya rais wetu mpendwa. Kwa hiyo ni mfanyabiashara, hata Mheshimiwa Rais anatambua kama mimi ni mfanyabiashara. Ukumbuke majuzi tulikuwa na mkutano mkubwa sana wa wachimbaji ambayo tulitegemea Mheshimiwa Rais ndo atakuwa mgeni rasmi, akaja makamu wa rais akatufungulia kongamano letu la wachimbaji, baadaye akatufungia waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ni mchimbaji ambaye natambulika. So hata kama kuna mtu anatamani aje achimbe, anaweza akanitafuta, maana unajua biashara ya madini inataka watu waaminifu. Hatutaki kanjanja kanjanja. So una pesa yako unatamani uje ufanye kazi na wazawa, karibu nitafute Mbasha, tutakutana na nitakuelekeza taratibu zinazofuatwa, namna gani utafuata, kipi utafuata, na mwisho wa siku utafanya kazi kwa utaratibu unaotakiwa katika nchi yetu.
Okay.
Bila shaka unamiliki mgodi.
Yes, namiliki. Yeah.
Mgodi wako uko wapi?
Mimi nachimba sehemu tofauti. Nilikuwa nachimba Lusu Nzega na sasa hivi nimehamia Mbeya.
Okay. Watu wanahofia sana biashara ya uchimbaji wa madini, wanaihusisha na imani za kishirikina sana, kwamba ukiwa na shimo lako basi lazima kuna watu kadhaa wapotee ama wafariki, then ndio uweze kupata dhahabu pamoja na vitu vingine. Kwako wewe hii ikoje?
Hiyo haiko hivyo. Semina nyingi sana wachimbaji tunapewa kwamba tutumie utafiti geological, yani wako GST ambao ni serikali na mageologist ambao wana uelewa mkubwa. Kwa hiyo watuangalizie miamba, na serikali inajitahidi sana kutoa elimu kwa wachimbaji kwamba tusitegemee viungo vya albino, tusitegemee uchawi ndio tupate dhahabu. Miamba ipo, na ili uweze kupata dhahabu ni lazima uwe na ripoti nzuri ya eneo lile husika. Umeona? Kwa hiyo kwenye dhahabu hakuna uchawi. Unatoa makilo ya dhahabu hakuna uchawi. Lakini wale wanaoamini inatakiwa tuwape elimu kwamba kuna kuchimba sio lazima utumie uchawi ndio upate pesa. Utumie wataalamu wa kuangalizia miamba imeelekea wapi, alafu uchimbe sehemu sahihi. Na bahati nzuri tunaishukuru serikali yetu ni kwamba hivi majuzi Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuambia wachimbaji tukakope pesa, tusiogope, tukope, na mabenki yamekubali kutukopesha. Kwa hiyo wachimbaji tukakope pesa, umekopa milioni 500, bilioni 1, kafanye kazi na urudishe pesa.
Okay, nani mfano leo umekuja, nani amezingatia muonekano wako, yani kwamba toka hivi toka hivi?
Angalia kwanza kiatu kwanza cha chini cha thamani. Sio cha polepole. Yes.
Kiasi gani?
Bei siwezi kutaja ila cha thamani kinaonekana.
Nani waga anakuambia kwamba leo vaa hivi, leo vaa hivi?
Mimi
Tunaaminiki kwamba mara nyingi mtu akiwa kabla hajatoka anakuwa na mwenza wake, anamshauri hivyo.
yeah.
Je, vipi kwako wewe? Nani anakushauri hasa katika mionekano yako?
Mi sina mwenza, bado sina mwenza, lakini mimi mwenyewe mara nyingi najidesign na wadogo zangu. Maana mimi naishi na wadogo zangu wa kiume. Kuna familia kubwa, kwa hiyo wadogo zangu wananidesign kwamba vaa hivi bro, vaa hivi. Kama leo wameniambia vaa hivi, nitaka kuvaa suti yenye wanyama wanyama, wakaniambia usivae hiyo, vaa hivi, vaa saa hii, vaa kiatu hichi, vaa shati hili, vaa kofia hii. Kwa hiyo mwisho wa siku namshukuru Mungu nimependeza. Kwa hiyo najivalisha mwenyewe.
Mimi na swali hapa.
Okay,
Kuna namna unajutia kwamba ndio maana umebaki muda mrefu au kwenye mahusiano au na mwenza, kwamba ndoa ilikustress sana?
Sijutii. Maisha yangu ni ya furaha kila siku, kila siku ni bata. Sijutii, sina cha kujuta. Nafanya kazi, napata pesa, namtumikia Mungu vizuri, sijutii. Niko kijana, sina stress, nafanya mazoezi na afya njema. Sina cha kujutia. Yaani sina cha kujutia.
speaking of kuto kujutia, hivi karibuni uliomba ushauri shabiki zako, unataka kuchora tattoo lakini hujui uchore kitu gani. Mpaka sasa hivi ushachora tattoo ama umefikiria kuchora kitu gani?
Nitachora tattoo ya Mama Samia, ya rais. Mama Samia chini Royal Tour. Bas.
Okay, utachora tattoo ya Mama Samia chini Royal Tour. Okay, wakati unawaza kuchora hivyo pia, wewe ni mtu ambaye watu wanaaminiki kwamba ukiwa mtu mwimbaji wa nyimbo za Injili kuchora tattoo ni dhambi.
Yes, hivyo tu.
Muna ni rafiki yako na ana tattoo nyingi sana. Unadhani kuchora tattoo ni dhambi ama ni urembo pia?
Nisihukumu sana maana wengi wamechora tattoo. Ila ukifuata kimaandiko kabisa, maandiko yanavyoandika yanasema usichole mwili wako chale. Umeona? Ehe. Ni hivyo, lakini tattoo ni upendeleo wa mtu mwenyewe, ameamua kuchora tattoo, anachora tattoo. Mimi nimeamua.
Na watu wanajiuliza sana kwa nini Mbasha huwa anajibishana sana na Muna kwenye mitandao ya kijamii. Swala lolote lazima
Muna ni mshikaji, ni rafiki wa karibu, ni mtu wangu wa karibu, sina neno naye.
Okay, wakati unasema maandiko yanakataza usichore kitu chochote, nataka nifahamu pia kwenye maandiko inaruhusiwa binadamu kuufumua mwili wake na kuutengeneza kama ambavyo rafiki yako alifanya, na wewe ukasema kwamba alikupa taarifa wakati amepata kidogo itirafu kwenye tumbo lake.
Yes. Muna tuendelee kumwombea Muna jamani. Muna ana stress zake. Kwa hiyo tumuombee Muna jamani, tusimseme jamani Muna. Hivyo tu imeisha.
Kwenda kwa Jux watu wameshtuka kidogo.
Jux ni kwa kidogo tunamtunza pesa. Kwa hiyo haina tabu, amenikaribisha, tupo. Tumemtunza, vibunda havijaisha. Hata nyie nitawatunza waandishi.
watu walisema umeingilia show.
Sijaingilia, siwezi kuingilia. Tulisema pesa hazijaisha. Asanteni. Nashukuru sana.
Na wengi, lakini napenda Makeke kwa sababu kwanza kwa shughuli yenyewe, nature ya shughuli yenyewe ya leo ya kurudisha Utanzania nyumbani, uzalendo, kwa sababu tunasema tupende kilicho chetu, asili ya babu zetu, kinachojenga utu wetu, aiba ya jamii zetu, kupopia vya wenzetu na kuvidharau vyetu, hakika ni uhaini kizimbani. Tumesimama kwa tumekuja kujiokoa dhidi ya mahakama.